Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu tena ndugu na dada katika Yesu. Karibu katika mafundisho yetu ya Biblia kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili. Tumekuwa katika msururu huu na wiki iliyopita tulikuwa katika sura ya 14 na leo tunaenda katika sura ya 15. Wiki iliyopita tuliweza kumuona Amazia mfalme wa Yuda akimtumikia Mungu, lakini si kwa moyo wote. Tuliona akiwa na mwanzo mzuri wa uongozi, akatii sauti ya Bwana, akaachana na mahusiano maovu na baadaye akapata ushindi dhidi wa Edomu. Lakini tuliona maanguko yake baada ya kuchukua miungu ya Waedomu na kuifanya kuwa miungu yake ya kuabudu. Na pale tuliona ya kwamba hili lilimletea maanguko makubwa mno. Siku ya leo tunaenda katika sura ya 15 na somo letu litakuwa sifa za mfalme Uzia wa Yuda na wafalme wa Israeli. Haya mambo utaweza kuyaona katika sura ile, lakini ili tuweze kupata wazo kamili, kuna mstari wa 23 hadi 29 wa sura ya 14 hatukuweza kuguzia wiki iliyopita, na kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26 itakuwa zote tutazijumulisha zote katika somo hili ili tuweze kupata wazo kamili. Katika somo letu la siku hii ya leo, kwanza tutaweza kuona mfalme Uzia wa Yuda, na baada ya hapo utaweza kuona wafalme wa kadha wa kadha wa ufalme ule wa Israeli inayojulikana kama ufalme wa kaskazini ama the Northern Kingdom. Na baadhi ya mambo utakayoona mahala hapa kuhusiana na Uzia mfalme wa Yuda katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa sura 26 mstari wa kwanza hadi wa 5, tutaona Uzia alianza vizuri kwa kumtafuta Mungu. Uzia anahesabiwa kwamba ni mojawapo ya wafalme wa Yuda, ufalme ule wa kusini ama the Southern Kingdom, waliokuwa wema. Maana alianza kwa kutawala akiwa na umri wa miaka 16 na akapata mwelekezi mzuri sana, nabii wa Mungu anayejulikana kama Zakaria. Uzia huyu alichukua mamlaka baada ya babaye kufa Amazia na akaweza kutawala. Maandiko yasema ya kwamba alifanya yaliyo mema machoni pa Mungu na akafanikiwa. Biblia inasema akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zakaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana Mungu akamfanikisha. Tunaona Uzia hapa alipata mwelekezi aliyemwelekeza katika njia za Mungu. Naye Uzia tunaona akiwa na moyo wa kufuata na akaweza kushika maagizo ya Mungu na akafanya yaliyompendeza Mungu. Neno hili lina msingi sana kwamba mtu anaweza fanya mambo ambayo yanampendeza Mungu au mtu anaweza fanya mambo yasiyompendeza Mungu. Kwa Uzia alifanya mambo yaliyoweza kumpendeza Mungu. Na funzo ambalo tuliona mahala hapa ni kwamba tunahitaji kuwa na waelekezi watakao tuelekeza ama watakaoelekeza watoto na vijana katika njia za kumtafuta Mungu, wala si katika njia za kuweza kujifurahisha. Na tunaona Zakaria alikuwa mfano huo mzuri wa mwelekezi. Somo lingine tuliona hapa ni kwamba Uzia alifaulu sana. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura 26 mstari wa 6 hadi 15, tunaona ya kwamba kwa sababu ya kumtafuta Mungu, Uzia aliweza kupata msaada wa Mungu na akawa mtu mashuhuri aliyefanikiwa sana. Alienda vita dhidi ya Wafilisti akawaangusha na akabomoa miji yao, akawapiga Waarabu na pia akaweza kuwapiga wengine waliokuwa wakiitwa wa Meunite. Na hawa watu wote aliweza kuyashinda na akaweza kupiga mpaka Waamoni, na Waamoni wakawa wanamletea kila mwaka kodi ambayo aliweza kuwatoza kwa sababu aliwaweka chini yao. Biblia inasema ya kwamba na Waamoni wakampa Uzia zawadi, likaenea jina lake mpaka pa kuingilia Misri, kwa kuwa akaongezeka nguvu mno. Hivi ndivyo maandiko inavyoonyesha jinsi ambavyo Uzia alivyoweza kuongezeka. Baada ya hapo aliweza kufaulu sana katika miradi na hata hali ya kujenga minara iliyoweza kuongeza hali ya usalama katika kule Yerusalemu na katika nje ya mji wa Yerusalemu. Pia aliweza kuchibua visima vilivyoweza kutegemeza mifugo wake maji, na watu walifanya kazi katika mashamba yake, maana alikuwa na mifugo wengi sana, na pia alikuwa mtu aliyefanya kilimo. Kwa upande mwingine pia aliweza kufaulu sana katika upande wa kijeshi. Aliweza kuwa na zaidi ya wanajeshi 300,500 waliokuwa wamefunzwa vizuri sana kwenda vitani, na chini na juu yao walikuwa na makamanda 2,600, watu mashuhuri walioweza kulenga mishale na hata kuweza kutumia silaha za vita. Na hawa wote aliweza kuwategemeza na silaha, na kwa hivyo Uzia akawa mfalme aliyekuwa na mashuhuri sana na alikuwa na nguvu sana. Aliweza kutengeneza hata mashine za kurusha mawe na hata kurusha mishale zilizokuwa zimeezekwa juu ya ile minara. Na kwa hivyo kwa vyovyote vile hapa mwandishi huyu anataka tujue kwamba Uzia kwa sababu ya kumtafuta Mungu alifaulu sana. Na haya ni baadhi ya mafanikio ambayo ingeweza kutajwa aliyokuwa nayo kule Uzia. Na funzo tuliona mahala hapa ni kwamba ufanisi wa kweli huja kwa sababu ya kumtafuta Mungu. Uzia alipata ufanisi kama tokeo ya kumtafuta Mungu. Na tunaona hapa kwamba kutafuta Mungu huleta msaada unaohitajika ili mtu aweze kufanikiwa. Na hapa tunaona kinyume cha babake Amazia aliyepata ushindi na baadaye akaenda kuabudu miungu. Uzia tunaona hapa akisimama kidete na kuwa mtu aliyeelekea vizuri katika hali ya kumtafuta Bwana. Lakini somo letu la tatu pale tunaona badiliko la Uzia. Mstari ule wa 16 hadi 23 tunaona kiburi cha Uzia kimletea maanguko. Biblia inamtaja Uzia kama mtu aliyekuwa mashuhuri sana, lakini umaarufu wake na ufanisi wake ulipoongezeka, aliacha kuwa mwaminifu kwa Mungu, na hata akaweza kupuuza torati ya Mungu na akawadharau makuhani, hivi kwamba aliingia katika hekalo mahala ambako palikuwa panaitwa patakatifu, palipotengewa makuhani peke yake waliokuwa wamewekwa wakfu kumtumikia Mungu mahala pale. Uzia alipoingia akitaka kutoa uvumba mbele ya Bwana katika madhabahu ya kufukizia uvumba, lakini kuhani mkuu anayeitwa Azaria akamfuata pamoja naye makuhani wengine wajasiri 80, na wakamsimamisha Uzia na wakamwambia, si haki yako Uzia kumfukizia Bwana uvumba, ila ni haki ya makuhani wana wa Haruni waliofanywa wakfu ili wafukize uvumba. Toka katika patakatifu, kwa kuwa umekosa, wala haitakuwa na heshima yako kutoka kwa Bwana Mungu. Uzia hapa anaonekana alipokuwa anazungumza na hawa makuhani, tayari alikuwa amekishika kile chombo cha kutupukizia uvumba mikononi mwake, na hasira ilikuwa imewaka sana, maana hakusikia mashauri ya hawa makuhani. Na papo hapo walipokuwa wakizungumza, ikatokea ukoma usoni pake, na hapo makuhani wakamtoa nje haraka sana na wakamweka katika nyumba aliyokuwa ametengwa, alipokaa pale mpaka siku aliyokufa mahala pale. Tunaona hapa kwamba ufanisi wa Uzia ulimfanya ajihisi ya kwamba ako juu ya sheria na yeye hatawaliwi na sheria yoyote. Ilifikia mahala akaona ya kwamba ako katika cheo kimoja na makuhani, kiasi cha kwamba hakuhitaji makuhani waweze kwenda kumtolea dhabihu mbele za Bwana. Na katika hali ile akawa amevunja torati ya Mungu kwa kwenda mahala ambako hahitajiki kuwa mahala pale. Wakati ambako tunaona wafalme wengine wa Israeli wakiabudu miungu na wakaanguka, kosa la Uzia lilikuwa kiburi kilichompelekea maanguko yake. Funzo tuliona mahala hapa, ndugu na dada katika Yesu, ni kwamba jinsi ambavyo wa Mungu anavyokuinua ndivyo ambavyo unahitaji kuwa mwangalifu sana. Wakati ambako tunaomba Mungu aweze kutuinua na kutubariki na kutufanikisha, ni vizuri tujue ya kwamba wengi maanguko yao ilikuja wakati walifanikiwa. Nyakati mbili katika maisha Ambao tunahitaji kuwa waangalifu sana ni wakati umepungukiwa sana na wakati umeweza kufaulu sana. Katika kitabu cha Mithali, mtu mmoja ambaye anaitwa Aguri aliomba ombi hili akasema, mambo haya mawili nimekuomba, usininyime kabla sijafa. Usinipe umaskini wala utajiri, usinilishe chakula, unilishe chakula kilicho kadri yangu, nisije nikashiba nikakukana nikasema Bwana ni nani, wala nisiwe maskini sana nikaiba na kujitaja jina lako bure, ama kulitaja jina la Bwana Mungu wangu bure. Haya ni maneno yaliyosemwa na huyu mwandishi wa kitabu cha Mithali anayejulikana kama Aguri, aliyetambua shida kubwa ya mwanadamu ni wakati amepungukiwa sana au wakati amepata sana. Nyakati hizo mbili za muhimu sana kuweza kujilinda sana, maana zaweza kutupelekea kuweza kumwasi Mungu na kuacha kufuata njia zake. Baada ya Uzia kufa, mwanawe ambaye anaitwa Jothamu alichukua hatamu za uongozi. Tunaona mahala pale ya kwamba, na ni vizuri kuweza kujua huduma ya Isaia ilianza mwaka ule Uzia alipolala, ama huduma hiyo ilianza mwanzo wa utawala wa Yothamu tutakayekuja kumuona baadaye. Ndugu na dada katika Yesu, tutaenda sasa katika upande ule wa Israeli, the Northern Kingdom, na utaweza kuchambua viongozi kadha ama wafalme kadha waliotawala siku zile, na utaweza kuona sifa zao. Kwa kitabu kidogo tutaenda kwa sehemu kadogo tuliyobakisha katika sura ya 14 mstari wa 23 hadi 29, na tunamuona Jeroboamu wa pili akiokoa Israeli kutoka katika mikononi mwa Washami. Tuliweza kuona wakati uliopita kwamba ufalme ule wa the Northern Kingdom Israeli, ukikumbuka tulimuona Yoashi akiweza kuwapiga Washami mara tatu kwa neno la Elisha, na baada ya hapo alipokufa mwanawe Yeroboamu wa pili akachukua hatamu za uongozi. Yoashi hakuweza kukamilisha ushindi wote ambao ulihitajika kuwa mahala pale, na ushindi huu ulikuja kutimizwa na mwanawe Yeroboamu wa pili. Naye Yeroboamu wa pili alipochukua hatamu za uongozi, anatajwa kuwa mfalme muovu aliyefuata njia za wafalme wa Israeli za kuabudu miungu. Hata hivyo, ni katika wakati wake Mungu alimtumia kuweza kuokoa Israeli. Katika wakati wa utawala wake, Israeli walianguka sana na hali ya kuabudu sanamu iliendelea, na pia hata kuvunja haki za watu. Manabii kama vile Amosi na Hosea walihudumu kipindi hiki cha mfalme Jeroboamu wa pili. Aliweza kurejesha maeneo yaliyokuwa yamenyakuliwa kabla ya wakati wake na kuirejesha kuwa sehemu ya Israeli kulingana na neno la mtumishi wa Mungu Nabii Jona alivyokuwa amesema. Ni vizuri kuona hapa pia Jona alikuwa anahudumu katika wakati huu wa Jeroboamu wa pili. Na kwa hivyo tunaona hapa ya kwamba ijapokuwa alitaja mambo machache tu kuhusiana na Israeli, huduma yake aliitwa ahudumie watu wa Nineve ama watu wa Asiria. Lakini tunaona pia hapa ya kwamba huruma za Mungu kwa Israeli ziliweza kuja kwa sababu ya namna ambavyo Washami walikuwa wamedhulumu hawa watu wa Israeli, na kwa hivyo Mungu akaweza kuwaokoa kupitia kwa mkono wa huyu mtu ambaye anaitwa Jeroboamu wa pili. Maandiko yasema ya kwamba kwani Bwana akayaona mateso ya Israeli kwamba yalikuwa machungu sana, maana hakukuwa na mfungwa wala asiyefungwa wala msaidizi kwa ajili ya Israeli. Hapa tunaona ya kwamba sababu Mungu aweze kuokoa Israeli na mateso ya Washami wakati huu ambao Jeroboamu wa pili alikuwa mfalme muovu, ni kwa sababu aliona jinsi walivyokuwa akiteseka na akawahurumia. Na funzo tunaliona mahala hapa ni kwamba japokuwa Jeroboamu wa pili alikuwa mfalme muovu, Mungu aliwaokoa Israeli kutoka kwa mikono ya ugandamizaji ya Washami. Mungu alichagua kufanya hivi kwa heshima ya jina lake, wala si kwa mazuri Israeli waliokuwa wamefanya. Ndugu na dada katika Yesu, sura ya 15 mstari wa 8 hadi 12 tunaona kuanguka kwa ufalme wa nyumba ya Yehu.
Tukirudi kule nyuma tulimuona Yehu aliyeweza kupakwa mafuta na Elisha ili aweze kuadhibu nyumba ya Ahabu na pia aweze kuadhibu manabii wa Baali. Na tuliona akiweza kutekeleza wajibu huu mzuri vizuri sana katika kama vile Mungu alikuwa ameagiza. Na tukaona kwa sababu ya kuangamiza manabii wa Baali, Mungu akaapa na akampa ahadi ya kwamba ufalme utakaa katika nyumba yake hadi kizazi cha nne. Na kwa hivyo ndugu na dada katika Yesu, tuliona ya kwamba mwanawe wa kwanza ambaye anaitwa Yehoahazi akachukua uongozi baada ya Yehu kuaga, na alikuwa mfalme muovu. Baada ya kuaga, Yehoashi akachukua uongozi badala yake. Na tuliona hata kama Yehoashi alikuwa mfalme muovu, alitafuta msaada wa Elisha walipoona dhuluma za Washami zimezidi sana. Na baada ya Yehoashi kufa, Jeroboamu wa pili akachukua nafasi ile kama mfalme wa Israeli. Naye Jeroboamu wa pili alipoaga, mwanawe anaitwa Zakaria akachukua ufalme akaweza kuongoza. Na Zakaria ndiye wa mwisho wa kizazi cha nne cha nyumba ya Jeroboamu, kama cha nyumba ya Jehu, samahani, kama vile Mungu alivyokuwa ameahidi. Tunaona ya kwamba nyumba ya Yehu waliweza kutawala Israeli kwa muda wa miaka 88 kwa mujibu wa neno la Bwana. Kile tuliona pale ni kwamba Zakaria ambaye ndiye wa mwisho, baada ya kutawala muda wa miezi 6 aliweza kuuawa, na hapo ufalme wa nyumba ya Yehu ukafika mwisho wake. Funzo tuliona mahala hapa ndugu na dada katika Yesu ni kwamba utiifu ama kutotii neno la Bwana lina madhara kwa vizazi, hata kufikia kizazi cha nne. Tunaona Yehu hapa utiifu wake uliletea familia yake baraka hadi kizazi cha nne. Na pia kwa upande wa pili, kutotii kuna madhara kiasi cha kwamba unaweza athiri hadi kizazi cha nne. Ndugu na dada katika Yesu, somo lingine tuliona mahala pale mstari wa 13 hadi 31 Wafalme wa pili sura ya 15 ni misukasuko ya kisiasa katika Israeli. Baada ya ufalme wa Yehu kuanguka, kile kilichofuatia baada ya hapo ni misukasuko ya kisiasa. Na tunaona hapa wafalme ambao walifuatia mahala hapa wote, baadhi yao waliweza kuuawa. Hasa tunaweza kuona wafalme watano waliotawala kabla Israeli kuweza kuanguka, lakini tatu ya hawa waliweza kuuawa kutoka katika uongozi. Katika enzi hii tutaweza kuona baadhi ya hawa viongozi wakiwa waliokuwa watawala na kuchukua ufalme, na katika hali hii Israeli iliweza kuteseka sana. Tunaweza sema ya kwamba wafalme hawa walipeanwa na Mungu kwa hasira na kuweza kutolewa kwa uongozi na ghadhabu ya Bwana. Kwa mfano tunamuona Shalam mfalme wa Israeli. Huyu ndiye aliyeweza kumuua Zakaria mwana wa Yehu, mwana ama kitukuu wa Yehu. Aliweza kuchukua uongozi kutoka mahala pale, na baada ya hapo akatawala katika mwaka wa 39 wa mfalme Uzia mfalme wa Yuda. Naye aliweza kuuawa na mtu ambaye anaitwa Menahem aliyeweza kuchukua uongozi badala yake. Naye Menahem akatawala Israeli. Alianza kutawala mwaka huo wa 39 wa ufalme wa Yuda Uzia, na akatawala muda wa miaka 10 katika Israeli. Alikuwa mfalme muovu, alifanya maovu mbele za Bwana, na hapo alipoendelea hivyo Mungu akainua taifa la Waasiria kuja kuweza kuwavamia. Na alipovamiwa na Asiria akafanya urafiki nao kwa kuwalipa kodi, na hii kodi ilikuwa ailipe mwaka baada ya mwaka. Kwa maneno mengine akawa mtumwa wa utawala wa Waasiria. Na hapo ili kupata ile kodi ilibidi kuweka kodi kwa watu wa Israeli, akawatoza kodi kubwa sana ili apate kodi ya kulipa yule ambaye alikuwa mtawala wa Asiria. Na baada ya hapo tunaona ya kwamba baada ya kuaga mwanawe anaitwa Pekekia akachukua hatamu za uongozi. Naye Pekekia mfalme huyu wa Israeli Alichukua hatamu za uongozi katika mwaka wa 50 wa mfalme Uzia, mfalme wa Yuda, aliyekuwa mfalme wa Yuda. Na tunaona mahala pale alikuwa mfalme muovu sana. Pekekia naye aliweza kuuawa na mtu ambaye anaitwa Peka mwana wa Remalia. Na tunaona jinsi hivyo wafalme hawa walivyokuwa wakiendelea. Naye Peka akatawala Israeli na akaweza katika mwaka ule wa 52 wa mfalme Uzia akatawala miaka 20. Maandiko yasema ya kwamba alifanya maovu mbele ya macho ya Bwana. Naye mfalme wa Asiria anaitwa Tiglath-Pilesa akaweza kuvamia miji iliyokuwa nje ya Samaria, akaweza kuchukua watu hao na kuwapeleka utumwani. Miongoni mwa miji iliyotekwa ni mji wa Galilei uliokuwa miongoni mwa miji iliyotekwa. Tunaona mambo haya yakifanyika kama madhara ya Israeli kuweza kuabudu sanamu. Ndugu na dada katika Yesu, tunaona hapa jambo la kushangaza sana. Miongoni mwa wafalme hawa watano wanaitwa wafalme wa mwisho wa Israeli, maana baada ya hapa tutaona Israeli nzima yote ikianguka na kupelekwa utumwani baada ya kumwasi Mungu. Tunaona wakati ule mambo haya yalipofanyika, Hoshea akamvizia Peka na akamuua, na badala yake akachukua hatamu za uongozi kuelekeza Israeli. Hoshea ndiye mfalme wa mwisho wa Israeli ambaye alitawala kabla Israeli sasa kuanguka kabisa na kwenda utumwani. Ndugu na dada katika Yesu, ningetaka ujue ya kwamba tumekuwa katika msururu huu wa kuona namna mataifa haya mawili Israeli na Yuda walivyokuwa wakiendelea. Na tukapokuwa tukiendelea tutaona maanguko ya taifa la Israeli. Na funzo tuliona mahala hapa ni kwamba nyakati zingine misukasuko ya kisiasa ni ishara ya hukumu ya Mungu dhidi ya wananchi ambao wamemwasi. Na ni vizuri sana tuweze kuangalia sana wakati ambako tunaona misukasuko ya kisiasa kama ilivyofanyika kule Israeli, tuweze kujitahadhari sana isiwe ni kwa sababu ya maovu yetu ndio maana misukasuko ya kisiasa yaja kama ishara ya hukumu ya Mungu. Na katika wakati ule unakuta ya kwamba uchumi wetu unaathirika na hata usalama wa nchi unaathirika kwa sababu ya mambo kama yale. Tunahitaji kuombea taifa letu sana wakati ambako tunaona misukasuko ya kisiasa ikifanyika. Ndugu na dada katika Yesu, somo ambalo tutakalofuata tutakuja kuona maanguko ya Israeli na pia tutaona Yuda itabakia tu kuendelea, lakini hata wao tutakuja kuona hatima yao. Hebu Mungu atusaidie sana tusimame kwenye pengo wakati tunaona misukasuko na kuombea taifa letu. Hebu tuamini tuombe. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo watuonyesha sifa za wafalme wengine walikutii na wengine wakosa kukutii na madhara ya mambo yale. Ni ombi langu ya kwamba utanisaidia na kusaidia ndugu na dada ambaye anasikiliza na kuona ujumbe huu, tukaweze kufanya maisha yetu na njia zetu sambamba nawe, na uweze kutuokoa na maovu yote, tuweze kusimama imara. Linda taifa letu na utuokoe na migogoro ya kisiasa ambayo huwa inaathiri maisha yetu. Kwa jina takatifu la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kuamini. Amen. Bwana akubariki sana ndugu na dada katika Yesu. Hadi wakati ujao, Bwana awe pamoja nawe. Amen.